Mheshimiwa Kubenea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa majibu ya serikali yameonyesha kwamba maeneo mengi yanayopimwa, eneo pekee lililopimwa katika jimbo la Ubungo ni eneo la Kimara ambalo kumepimwa viwanja 3196 au nyumba 3196. Je, serikali inasemaje katika maeneo yaliyobaki ya Makuburi, Manzese, Ubungo na maeneo mengine ya jimbo la Ubungo?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kubenea kama ifuatavyo. Naibu Waziri amejibu vizuri. Maswali haya yanapaswa kuwa ndani ya mipango ya halmashauri husika. Kama tunavyopanga mipango juu ya shughuli nyingine za maendeleo ndani ya wilaya, basi tujipangie mipango ya namna ya kupima na kupanga miji yetu ndani ya wilaya zetu. Haiwezi kuanzia hapa. Na nataka niwaambie wote wawili kwamba hata huo mnaosema ndugu yangu Kubenea tulikuwa wote hapa Kimara, hatupimi pale, tunarasimisha. Dar es Salaam ni moja ya miji ambayo imejengwa siku nyingi, imejengwa vibaya, ni makazi holela. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kurasimisha angalau wananchi waweze kupata barabara za kupitisha huduma zao, waweze kupata hati kidogo, ili angalau nyumba zao thamani zile zisipotee, wapate angalau thamani ya mali waliowekeza pale na zile hati ziwasaidie. Kwa hiyo serikali yetu imekuja na mpango mbadala wa kuwawezesha hawa maskini kurasimisha mali zao ili angalau ziwasaidie katika kujitegemea. Kwa hiyo tunafanya zoezi la urasimishaji. Hapo unaposema ndugu yangu Kubenea tulienda wote Kimara, tunafanya zoezi la urasimishaji. Na haya anayosema ndugu yangu, tunafanya zoezi la urasimishaji. Upimaji mpya utafanywa Dar es Salaam baada ya kumaliza master plan. Tulio nayo ni ya mwaka 79. Sasa hivi tunaandaa master plan, tumeengage wataalamu, tunamaliza master plan. Tukishamaliza master plan ambayo itashirikisha viongozi wote wa Dar es Salaam na wananchi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam itapangwa upya. Kwa hiyo kwa sasa ni zoezi la urasimishaji kuwawezesha wananchi kutoka kwenye hadhi ile ya makazi holela, angalau waitwe nao wanaishi kwenye makazi rasmi. Hilo ni zoezi ambalo linaendelea sasa, na zoezi hili Mheshimiwa Naibu Spika ni shirikishi. Wananchi kwenye mitaa wanashiriki wenyewe, wanachangia gharama wenyewe kupanga maeneo yao katika mitaa yao. Kwa hiyo naomba zoezi hili sisi tushirikiane na nyinyi, lakini tuanzie kwenye mitaa kujadili, alafu wizara hizi mbili tushirikiane na mipango yenu.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa
Mheshimiwa mbunge anauliza, wananchi wengi wa Sumbawanga hawana hati miliki, aidha kumekuwa na changamoto nyingi katika kupata hati. Je, ni gharama kiasi gani zinahitajika ili kupata hati miliki? Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kawaida hati miliki za ardhi hutolewa kwa utaratibu wa mwombaji kuchangia gharama za upatikanaji wa hati husika. Utaratibu huu umetokana na matakwa ya Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 95 ambayo inaelekeza kuwa ardhi ina thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama za kupata hati miliki hutofautiana kutokana na thamani ya ardhi katika eneo linaloombewa hati, ukubwa wa eneo na matumizi yanayokusudiwa katika eneo husika. Kwa mantiki hiyo, gharama za kupata hati miliki hutofautiana kwa kuzingatia vigezo hivyo. Gharama zinazotakiwa kulipwa wakati wa umilikishaji wa ardhi ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ada ya upimaji, ada ya uandaji wa hati ambayo ni shilingi 50,000 ni fixed, ada ya usajili wa hati, ushuru wa stamp, gharama ya upatikanaji wa ardhi, ada ya mbele yani premium ambayo kwa sasa ni asilimia 7.5 ya thamani ya ardhi, ada ya ramani ndogo yani DD plan ambayo ni shilingi 20,000 nayo ni fixed.
Mheshimiwa Naibu Spika, ada ya upimaji, usajili wa hati, ushuru wa stempu na gharama za upatikanaji wa ardhi hutegemea ukubwa na thamani ya ardhi katika eneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwa na uwiano wa gharama za umilikishaji wa ardhi nchini, wizara imeandaa na kusambaza mwongozo wa ukadiriaji wa bei za viwanja kwa halmashauri zote nchini. Mamlaka za serikali za mitaa kote nchini hazina budi kuzingatia mwongozo wa bei elekezi za viwanja uliotolewa ili kuwawezesha wananchi kupata hatimiliki kwa gharama nafuu zaidi.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, lakini nashukuru kwa ufafanuzi aliotoa Naibu Waziri ambao utaleta mwanga kidogo kwa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wananchi wa manispaa ya Sumbawanga wameamua sasa kufuata utaratibu ili wapate hati, na shida yao sio kumiliki tu hati, lakini hati hizo ziwasaidie kwenye taasisi pia za kifedha. Lakini hati zimekuwa zinachelewa sana. Hamuoni kwamba kuendelea kuchelewa kwa hati hizo mnawanyima fursa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa masuala ya maendeleo, kwa sababu wanakosa mambo muhimu hasa kwenye taasisi za fedha? Swali langu la pili, maafisa ardhi wa manispaa ya Sumbawanga wanajitahidi sana kwa jitihada zao kuwafuata wananchi kwenda kupima maeneo, lakini wanakabiliana na changamoto za usafiri pamoja na vitendea kazi vingine kwenda kupima ardhi. Serikali hamuoni kuna umuhimu zaidi wa kuwapa kipaumbele ili wale wakaweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ili wasipate malalamiko kama yanayoendelea kwa sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kumjibu maswali yake mawili ya nyongeza Mheshimiwa Aida kama ifuatavyo. La kwanza, amezungumzia ucheleweshaji, pengine utaratibu wa kufuata hizo hati pengine unakuwa ni mrefu na ni kinyume cha utaratibu. Mimi niseme pengine labda Mheshimiwa Aida bado yuko na mawazo yale ya zamani, kwa sababu sasa hivi kama ambavyo tulieleza kwenye bajeti iliyopita, ndani ya mwezi mmoja kama umekamilisha malipo yako vizuri unapata hati yako. Hakuna tena usumbufu, kwa sababu kanda zetu zote 8 zinatoa hati hizo, maana tumeshaweka watu wataalamu kule wako wanafanya kazi hiyo. Sasa kama huko kwake bado hilo linafanyika, nadhani si sahihi, na mimi siamini kama linafanyika hivyo, kwa sababu utendaji wa wizara kupitia kanda zake unakwenda kwa utaratibu na mujibu wa sheria ambavyo tumewawekea. Kwa hiyo hakuna tena swala la ucheleweshaji. Swala la maafisa ardhi pengine kukosa usafiri na vitendea kazi, naomba tu nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika, watendaji hawa ambao wako katika halmashauri, ni jukumu la halmashauri kuweza kuona ni jinsi gani watu hawa watafanya kazi. Sisi kama wizara tunasapoti yale ambayo yako nje ya uwezo wa halmashauri. Hii ni idara kama idara zingine, kama idara ya elimu, idara ya afya, wanakuwa na usafiri, wanawekewa bajeti zao kila mnapopanga. Mnashindwa nini kufanya hilo kwa idara ya ardhi? Kwa sababu sehemu nyingi kila ukienda unakuta ardhi idara ile ni ombaomba, wakitaka kwenda field mpaka wabembeleze gari sijui la elimu. Lakini ni jukumu la halmashauri husika kuitriti idara hii sawa na idara zingine, kwa sababu ndio kwanza wanaofanya zile kazi ambazo inawezesha idara zingine kuweza kufanya kazi zao kwa ukamilifu vizuri. Kwa mimi niwaombe, mbali na wizara kusaidia, lakini ni jukumu la kila halmashauri kuhakikisha kwamba tunapoweka bajeti zetu katika kupanga vitendea kazi, pamoja na kwamba vina gharama, lakini lazima tukadirie. Lakini wizara pia inakwenda kuweka utaratibu kwenye maeneo ya kanda zetu, kutakuwa na vifaa vya upimaji kule ambavyo vitasaidia katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tusaidiane halmashauri na wizara ili tuwarahisishie kazi hii na waweze kufanya kazi zao kwa ukamilifu.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maji, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu vizuri sana, lakini nataka niwaombe waheshimiwa wabunge niwape experience kidogo swali la nyongeza hili kwamba hati hazitayarishwi na wizara, hati zinatayarishwa pale pale kwenye halmashauri. Sasa nawaombeni nyiwe waheshimiwa wabunge, mkirudi majumbani kwenye halmashauri zenu mfanye tu ujanja ambao mimi nimegundua wanafanya. Nimekuta hata Kibaha pale hati zinatayarishwa, hati Zinaanza kuandaliwa pale wilayani, makaratasi, hata lile jarada la hati linatengenezwa pale. Sisi tunakuja kusaini tu huku mwisho. Mkienda kwenye masjala za hati kwenye wilaya zenu zote, mtakuta hati zile zimetayarishwa, ziko kwenye mafaili, haziendi kokote. Hebu kila mmoja aende kwenye masjala ya halmashauri yake, masjala ya ardhi ya halmashauri, utakuta hati zimeshaandikiwa, watu wameshalipa, wametengenezewa na yale majarada ya kaki, alafu zimewekwa pale miaka miwili mitatu, hazifiki kwa makamishna wa Wizara ya Ardhi kusaini. Kwa nini? Ndio kazi tunayoifanya sisi wenzenu, kuja kwenye majimbo yenu, kuja kuangalia. Sasa nawaomba wote muwe maodita, mwende kwenye masjala za ardhi mkaziondoe zile hati ambazo zimekaa mle. Watu wanataka zikae muda mrefu wasahau, alafu waweze kubadilisha wampe mtu mwingine. Kwa hiyo naomba mtusaidie kwenda kwenye masjala, mfanye ukaguzi, watu wote ambao majarada yameshaandikwa yafike kwa makamishna wapewe hati zao. Sisi tunataka mwezi mmoja tangu mtu amelipia apate hati yake.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya